Katika msako uliofanyika eneo la Umoja 1 usiku wa kuamkia leo, kamanda wa polisi wa Buruburu Francis Kamau amesema kwamba bangi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kutoka Nyanza walipoipata ikiwa kwenye magari mawili hapa jijini Nairobi.
Kama mngetaka kuona zaidi hapa imeisha.
Yes. Unaweza endelea.
Unaweza endelea. Okay. Hii ukiona hapa ni usiku ya jana kitu kama saa 8, askari yetu ambaye walikuwa kwa doria kwa area za Umoja 1 walipata information kutumia maarifa yao na wakajua kuna gari ambaye inabeba mihadarati ambaye ni kwa kizungu inaitwa cannabis sativa. Information na wakachukua hatua mara moja, alafu wakafuata ile gari na wakaipata sehemu fulani ya Umoja 1. Askari yetu wakafumania hao na kushika hao watu, lakini wakati walikagua wakaona mwenyewe amebeba bangi ikiwa imejaa gari. Kwanza hiyo gari ya kwanza imejaa full kabisa mpaka mwisho, alafu kulikuwa na transfer ingine. Kwa saizi tumehesabu magunia, na kando na magunia, gunia ni 6, zile gunia kubwa kubwa, na kando na hizo gunia kuna zile pieces kando kando kama hizi zenye nimeshika hapa, mingi sana. Street value ya hii kitu yote tunaona ni kama estimate ya 8.5 million. Hii mihadarati imeumiza watoto wetu wengi, wamewacha mashule, wazee wamewacha maboma zao kwa sababu ya mihadarati, watu wengine wamewacha makazi kwa sababu ya mihadarati. Ni tahadhari napeana kuwa wale wanauza hii vitu hawana bahati, tutasukumana nao kabisa.
Kwingineko ni kwamba matumizi ya